Tata sana huyo, amejiunga na Gor Mahia kuanzia mwaka 2015. Alinaswa baada ya kuonekana pakubwa katika michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup kule Ethiopia. Fursa hii yupo Meddie Kagere anajaribu kuunganisha, watahitajika kufanya utulivu na kuweza kuondoa uchafu langoni wana Simba wekundu wa Msimbazi. Manake Gor Mahia wana safu moja hatari sana ya umaliziaji, Meddie Kagere sawia na Jacques Tuyisenge. Na upande huo pia vile vile Gor Mahia ifanye makini, manake yupo Shiza Ramadhan Kichuya, huyu anateleza kweli kweli, mfano wa digidigi. Ameongeza mkataba na Simba wekundu wa Msimbazi, kwa hiyo yupo hapa kwa ajili ya kuweza kujitangaza.
Baadaye tutamuuliza kwamba kile kitita pochi amekatiwa kiasi gani, manake nilikuwa nasikia fununu kwamba jamaa wa Gor Mahia pia walikuwa wanamhitaji, wanasema yeye bei yake ni ngapi ambao hatuwezi kumlipa aje kuchezea mabingwa wa ligi kuu ya Kenya. Kijana huyu ama kocha Masudi Juma Mtanzania huyu leo ameamua kuanza na Salamba Adam ambaye katika mechi iliyopita alikuwa katika benchi na ndani alikuwa ni Mohamed Hussein ambaye yeye pia ndio alikuwa amefunga kitambara kile, lakini leo anaambiwa kwamba Adam anaanza.
Ndio kwa taratibu zilizopo, manake mwalimu anatafuta mbinu ya kuweza kufika kule nchini Uingereza. Wanaukokota tena wana Gor Mahia, kijani kibichi. Francis Kahata huyu mguu wake wa kushoto pembeni kumtafuta Jacques Tuyisenge, moja kwa moja Meddie Kagere! Goli la mwezani Meddie Kagere! Simba anafumaniwa katika uwanja huu, alitoroka katika mbuga ile la Serengeti ama Ngorongoro. Bila shaka kule Dar es Salaam mashabiki wa Yanga wana kila sababu ya kuweza kuwanyoa. Vifijo, shangwe na nderemo katika uwanja huu. The Mighty Kogalo, wekundu wa Msimbazi lazima wafanye utulivu. Oh, anatoboka, tundu linatobolewa.
Ama kweli huwa hayawi yasiyokuwa, huwa yakiwa yakuwa hayawi yasiyokuwa. Katika lile gonga gonga ama unaambiwa kwamba papo kwa hapo kamba ukata jiwe, jinsi ambavyo wachezaji wa timu ya Gor Mahia walianzisha ule mpira. Tuyisenge alipiga ule mpira akamtafuta mshambulizi mwenzake Meddie Kagere. Meddie Kagere akamwangalia Aishi Manula amesimama namna gani, akamwambia ndugu yangu, mimi nasikia kwamba wewe unanyaka hadi penalty, hebu chukua yangu hiyo. Kutoka ndani ya mstatili anapigiwa kiki moja kali sana. Simba Sports ya Dar es Salaam bila Gor Mahia mabingwa watetezi bao moja. Uwanja ni wa Fram mjini Nakuru. Fainali, mshindi anakwenda nchini Uingereza kucheza na Everton.
Chamileta marehemu Billy Omala. Miguso tu wanapiga pembe tatu, chonga vizuri, lakini haimo. Wanaanza tena wekundu wa Msimbazi. Mukaba Paul atakaba ama amekabwa vizuri tena kwa kichwa. Jonas Mkude chukua nafasi yake Kotei. Kotei huwa ni mchezaji mwerevu sana, sasa ameenda kufunga pingu za maisha. Barafu wake wa moyo wale wa Ghana, ndio tena wanatoa wachezaji kutoka Afrika Magharibi. Tuliza miguuni pake George Blackberry Odhiambo anaukokota na kufanya utulivu.
Mpira unatulia, utadhani kwamba umepigwa ukaingia kwenye dimbwi la maji.
Kana kama kuna kina masi anapenyeza vizuri, Kahata nje, sentimita zile za kuhesabu, anachomoka vizuri hapa Francis Kahata.
Utakuwa
Ya! Mambo mazito haya.
ilikuwa nafasi moja nzuri. Nafasi kama hizi huwa ni nadra sana kutokea. Sikukuu ya Krismasi mara moja.
Alikuwa mwalimu wakati huu,
Marshall Molo alikuwa ni mmoja kati ya makocha ambao kusema kweli walinawiri sana katika taifa hili. Na ile dakika moja ambayo ilikuwa imeongezwa sasa imekatika kwa sababu ni 46, ni moja pekee yake ilikuwa imemalizika.
tafuta kwa kichwa, anaganda nao, anaunyaka kama sumaku.
Anastahili sifa sana Shaban Odochi, na mambo yakienda hivi basi kijana Boniface Oluoch huenda kala benchi zaidi.
Naam, imekuwa ni kona moja safi na chongo kiufundi. Alikwenda hewani kwa mahesabu, lakini mwisho wa siku akaukosa kwa sentimita chache tu. Na wakati huo huo basi mwamuzi wa kati anapuliza kipenga kwa amuru kwamba ni mapumziko.